Shirikina na malaana. Haya, piga kelele, nenda kwa jina la Yesu, kwa jina la kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Tuangazie mwili wako Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Hautakufa, utaishi, utatangaza wema wa Bwana ya magonjwa kwa majina yake. Nakataa hizo kamba zikatike kwa jina la Yesu. Kamba za umaskini zikatike, kamba za magonjwa zikatike, kamba za ufukara zikatike, kila kilichokufunga kikatike kwa jina la Yesu.
Amen.
Akaenda wakafungua. Unajua shida ya kamba, hauwezi kwenda zaidi ya ile kamba. Mimi nilikuwa nakunywa pombe mpaka ninaapa haki ya Mungu, kesho sirudi. Najisearch, nilienda na laki nakuta nina shilingi 250. Ndio unaona ukikutana mtu mwingine unamsalimia haitiki, usishituke, anapiga hesabu haziendi. Fatu 20,000, Mirembe 12,000, maana wanazidiana nao, kuna mpaka wabuku makoroboi. Anapiga hesabu haziendi, pombe kreti moja. Ndio naambia mzee shikamoo, kreti moja. We wengine wachaga kuamkia, walimechanganyikiwa toka jana, hali ni mbaya.
Kabisa.
Na alipofika nyumbani akaambiwa na maharufu yako ya pombe utalala chini, kama unang'ang'ania kulala hapa na hama. Akawaambia fungueni, mwambieni na haja naye, mwambie mtu akiwauliza, mwambieni ninamhitaji. Punda wa kawaida akapelekwa kwa Yesu, watu wakatandika nguo juu ya punda, punda kakaa juu ya Yesu, punda akaheshimika, akatandikiwa nguo, anapita na kanyaga. Ninatangaza jioni ya leo, wengine tulikuwa hata ni chini ya viwango vya punda, lakini Yesu alipotuita, Yesu alipotuita, tumeenda mataifa na mataifa, tumepanda madege hatungepanda, kwa sababu tumembeba mfalme wa wafalme.
Amen.
Mimi naangaliaga mambo mengi na nasema Mungu. Fanyika watoto wake ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwanadamu. Piga kelele nyingi useme amen.
Amen.
Bwana ana haja naye.
Amen.
Hiyo point naipenda.
Amen.
Akiwauliza yeyote, semeni Bwana ana haja naye. Kabla niombe, nataka nikuambie, kuokoka ni kuheshimika.
Amen.
Kuokoka ni kuaminika.
Amen.
Kuokoka ni kuonekana ni mtu wa thamani.
Amen.
Napenda na wala usiogope.
Yesu Mwokozi wetu uliyekubali kutoa damu yako kwa ajili yetu ili tukombolewe. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umetenda kazi ya kuokoa na kuponya. Utukuzwe na uinuliwe. Tumefika mwisho. Tunaomba neema yako endelee kuwa pamoja na kila mmoja mmoja aliyeshiriki katika mkutano huu, na kesho Bwana utujalie uzima wa kukutanika mahali hapa, ratiba zote ukazifanikishe.